Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala.
Okay.
Naona bado anazidi kuandika jumbe tofauti tofauti kusifia mapenzi yake, mapenzi ambayo kwa sasa hivi anayapata kutoka kwa mwanaume aliye naye,
Mm. Okay. Mpenzi wake ambao sisi hatumjui
na inavyoonekana ni kwamba labda amebadilisha mfumo wa maisha, anarudia ule mfumo wake wa zamani, hataki kuonekana mitandaoni.
wa zamani, mambo ya private. Ya, sio kila saa mpenzi wako alikusema tu alikuwa amedate na mtu ambaye, yani ukidate na Rayvanny, ukadate na Diamond, ukadate na Harmonize, yani unajua kuna watu wa mitandao eh? Lakini kwa mfano Alikiba sio mtu wa mitandao yani wapo yani au Kamboso, yani unajua kupost post ile mtandaoni si ni nini imeenda karudi, hawana hizo mambo.
Au Kamboso.
Ni washikaji fulani ambao ni washikaji fulani ambao wapo kimya, lakini akina Mondi
Hata Lavalava, unajua Lavalava naye ni msiri yule fala.
yule anatembeaga na upepo yule, sema tu hana mpenzi labda.
Jamaa, yani yule jamaa toka mimi nimemfahamu hajawahi kuwa na mpenzi. Akamwanika kwenye mitandao yeye siku zote, nina gundu, nipo single, nina gundu, nipo single.
Gundu niepushe na gundu. Lakini na
Sasa mtu unaimba kitu ambacho unacho kweli.
yule hana mpenzi. Yule hana mpenzi. Upepo anaupenda. Yaani ile Lava Lava anapenda upepo.
Au ana matatizo.
Kuna kipindi fulani kuna mdada fulani ashajitokeza kwa anafanyia sana interview akasema kwamba ni mpenzi wake na Lava Lava la mshaachana sijui nini.
Kuna mdada pia mwingine Muhaya alisemaga kwamba sijui amezalishwa, sijui.
Wao amezaa na Lava Lava eh?
Sijui mimba, sijui alikuwa amezaa.
Hivyo alikuwa ni mjamzito kipindi hicho.
Kama alikuwa mjamzito mweusi mweusi.
Yeah, mweusi mweusi hivi yeye. Kwa hiyo maana yake huyo pia
Hapo alikuwa na karafiki kake ambao anasema alikuwa anakuja hapa Lavalava.
sana tu mbona hapo sasa alikuwa anakuja kabisa nini nini. Kwa hiyo maana yake
Chochoroni fulani hivi.
hao sasa ni wale ambao ni hao ni wale madada ambao unakuta umemuelewa lakini hautaki yani ijulikane Lava Lava ndio mwanamke wake huyo, jamani, mbona wa kawaida sana.
Jamaa ameenda amevaa mask ya tete.
Kwa hiyo unaamua unakuwa unaingia hata saa 9 usiku, fungulie saa 11 haupo tena ndani, ushakimbia. Kwa hiyo hutaki kuingia ile kwa sababu saa 6 bado watu wanaonekana mitaa. Kwa hiyo unaingia saa 9 saa 8, fungulie. Unaingia ndani zaidi ya kuzima taa. Anaingia mle anaenda kucheki mara ukishamaliza sana sana.
Wasanii wana maisha magumu wanangu. Wao ni sisi tunatimba tu hata saa 8 za mchana.
Hata saa 7 ni asubuhi naamka unapiga na mswaki. Majirani za asubuhi. Salama. Nani huyo? Kama tusalimia, kumbe ni mpita njia tu, umekuja kwa mtoto wako, umekuja kumcheki na pita zako. Kwa hiyo Lava Lava ni miongoni mwa watu ambao wanapenda kikisema tu huwa anajificha.
So Kajala hapa bwana ameweza kuandika tena ujumbe ukiachilia mbali na huwa kwamba mwanaume aliye naye kwa sasa hivi anampa furaha sana, anafanya mpaka afurahie wale waliomwacha kwa kumpa hiyo nafasi. Amekuja na kuandika tena ujumbe kwamba tatizo ambalo liko kwenye nchi yetu ya Tanzania ni kwamba unakutana na soulmate wako ambaye tayari ana watoto 6. Inaumiza sana hiyo. Kwa mwanaume aliye naye sasa hivi.
Itakuwa labda
Kwa mnakutana na mwanaume wa ndoto zako lakini ana watoto 6 jamani.
na watoto 6 ni huyu, yani ndo mwanaume.
Sio kama nani? Elizabeth Lulu.
Ya, kwa Majizo ni mwanaume wake ambaye amekuja ameishi naye, amefunga naye mpaka ndoa, lakini tayari ana watoto wengine.
Au kadangine katakaye kuja kumpata.
Ndio hivyo, yani unajikuta unapata mwanaume anayemtaka ana watoto tayari wengine. Ana watoto hata 4, 5 nini. Anakuwa anakushangaa siku umetoka likizo na waleta pale kwako ni shule. Baba mdogo. Kelele yani mpaka unakeleka useme tuachane tu.
Alafu pale hamna mtoto atakuwa kwako mimi.
Yeah. Alafu mama mtoto wa kwako yeye. Kwa hiyo inakuwa ni kero juu ya kero. Unakereka. Sasa kufanyeje sasa ndio hivyo. Sababu unajikuta nyie wanawake ndio waga mnatufanyia, hamtaki kutulia na sisi. Kwa hiyo unabaki nimekupata wewe, umeniona labda mimi sifai, tumespend, tumekaa miaka miwili mitatu, umepata mtoto, tunaachana na tutafuta mwingine tena. Kuna wengine tena wale wakutana nao emergency imetokea, mmepata Mungu amebariki mkapata mtoto, idadi inazidi kuongezeka. Kwa sababu sio kwamba wote una watoto 6, sio kama wote ulikuwa umeoa. Kuna wale wengine tu unakutana nao siku moja, baada ya wiki mbili akwambia, unajua mimi toka tumekutana sioni naingia kwenye siku zangu. Kwa hiyo unafanyaje sasa? Sasa na mimba, kwa hiyo inakuwaje? Inakuwaje sasa ndio ujue hivyo sasa na mimba. Mawazo yanakupanda kichwani, unasema kwa hiyo tena mimba tena. Haya poa, nimeshakuelewa. Ndio hivyo, kama unajua kwamba mimi sasa hivi nina mimba yako. Kaa ukijua, tembea ukijua mimi na mtoto wako sasa hivi tumboni. Na matumizi uanze kujiandaa. Hapo ndio maana tunachanganyikiwa, unazima simu, unasajili line ya Tigo, kuliko na Voda, unatupilia mbali, unatafuta line nyingine kama ya hoteli, na maisha yanaendelea kama kawaida. Unasema kwamba sasa hapa tutajuana baadaye.
Kwenye mimba pale ni patata.
Ukipata taarifa hiyo? Ukipata taarifa
Sema labda uwe pia unataka mtoto.
Kama unataka ndo unafurahi. Na mara nyingi hizi ambazo zinatokeaga, mwanaume unataka zile, yani zile sio achana ameshaoana, yani umekuta tu na binti nini ukampiga mimba, afu ukaona akwambia nina mimba, naona siku zangu unafurahia. Wanawake wanakuwa wapendi, utakwambia tu nataka mimi nikatoe. Wanakuwa gani?
Kweli.
Anakuambia mimi nataka nikatoe, mimi si nini, lakini wote mkafurahia.
Nakubali.
Yani wote mkafurahia kabisa kwamba ya si nini, ya safi sana.
Chache sana.
Ni wachache sana, ni kubahatisha mno.
Ambao hujaona naye.
Mmoja wana naye, yaani unaweza kufurahia sasa, fresh tu, sasa Mungu sikatusaidia. Mimi siwezi, yani mimi nibebe mimba sasa hivi, niko na pango yangu. Kwa nakwambia nataka nikatoe. Sasa hebu jue ni dhambi kubwa sana, unaweza kutoa mimba mkiumbe cha Mwenyezi Mungu. Utadaiwa siku ya mwisho. Watakuja watoto wanakulilia ambao mwenyewe hata hujui umetokea wapi. Wanakujua tu Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye ni Mungu akiamua kukupa adhabu anakupa kweli.
Maandiko yanasemaje bwana kuhusiana na ile siku moja umeniambia nje ya kamera kwamba wanaume wanaojichua.
Wanaojichua. Maana siku ya kiyama mtaliliwa na watoto ambao watakuwa ni wengi sana. Wanakuja nakuta baba, baba, na ujue unatokea wapi.
Wewe umeniambia hawana vichwa.
Hiyo Hawana vichwa, wanakuwa lakini wanaongea sauti za hawatakuwa na vichwa. Maandiko nasema hivyo jamani, tuko ni kweli kabisa.
Au nilidanganya?
Kwa nadhani hata watu ambao wanakulilia wanakuita baba baba baba.
Watoto wanakuja hawana vichwa.
Kwa hiyo utajua utakimbia sana hiyo siku, lakini wanakuandama ukicheki nyuma kikosi watu kama milioni hivi na kitu, wanakulilia.
Wazee wa punyeto. Alafu asilimia kama 80
Vijana wengi mpaka wasanii yani jamani, ndio kuomba sana kwa kweli. Unasikia jamani wazee wa puchu nini? Watu wanajuana tu mpaka wanaitana chama cha nini nini, si chama cha nini nini. Kwa hiyo ndio hivyo jamani tu. Kwa hiyo tafuteni njia ya tafuta mpenzi au unasali sana. Unakwambia ni ku avoid masuala ya kucheza, ya kupiga, ya kujichua.
ya kujichua.
Epuka kuna kaa peke yako. Yani ile ukishindwa kukaa peke yako, yani ile ndo una
Ni bora ukae peke yako kile una simu eti.
alafu usio na simu. Ukiwa peke yako kama ndani uko peke yako zima, bora tu ukicheza hata mwingia tu ucheze hata magame.
Zima simu.
Tafuta kitu ambacho kitakufanya uwe busy, uchoke afu ulale. Lakini pia shangaa tu bando limu, usio na bando kitu kingine, kwa sababu dunia hii hatari sana. Mungu aturehemu tu, Mungu atusaidie. Kizazi hiki ni chata.
Ila sema Tanzania kidogo sasa hivi wamejitahidi kutufichia fichia yale mambo.
Kuna baadhi ya vitu vya watu wanashindwa ku access.
Watufiki hata kwenye
Watu wanashindwa kufika kuangalia yale mambo nini, kuweza kujikuta unafanya vitu ambavyo sio vizuri. Siku ya kiyama na watoto wanakuja na kulilia na kwa sio vizuri.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.